Mimi Pauline Philipo Gekul naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Huenda wengi wanajiuliza huyu Gekul ni nani hasa?
Naomba nisiumie kifua leo, nibomoke. Utawala bora katika nchi hii tunapoongea, msituone maadui. Hii Tanzania ni ya kwetu sote. Tunatamani kila mmoja wetu Mtanzania aheshimike kwa nafasi yake, atendewe haki kwa nafasi yake, kila mmoja awajibike kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi ambazo tumeziwekea.
Madai yanayoendelea yana ukweli gani hasa?
Kuna jambo ambalo si zuri sana masikioni mwa Watanzania, jambo la kumtukuza mtu mmoja kwamba amefanya, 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 amefanya. Umeanza ukurasa wa 3 ukieleza Mheshimiwa Rais kafanya, kafanya mpaka kujenga ukuta wa Mererani kafanya. Mheshimiwa Spika, Tanzania ni ya kwetu sote na nchi yetu inaongozwa kwa taratibu na sheria.
Ila wakati fulani aliwika kwenye chama hasimu na CCM, yaani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Kwa wana Babati, mbunge wenu bado niko na ninyi. Kazi yangu ni moja tu, kutokulala. Ya serikali nifanye, Mheshimiwa Rais nimsaidie, nisimvunje imani yake.
Amezaliwa siku ile ya Septemba 25 ya mwaka 1978.
Ushirikiano ndio unaojenga jimbo letu. Endeleeni kushirikiana. Kupitia michezo mtajenga mahusiano, kupitia michezo mtajenga ajira.
Ungana nami kumfahamu Pauline Gekul. Mbunge wa Babati Mjini mkoani Manyara kupitia Chama cha Mapinduzi CCM na aliyekuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria Pauline Philipo Gekul amekuwa gumzo kubwa mno. Hii ni baada ya kuwepo kwa madai ya udhalilishaji wa vijana wawili akiwatuhumu kwa imani za kishirikina na ushindani wa kibiashara. Kufuatia tuhuma hizo, kulikuwa na shinikizo kubwa kwenye mitandao ya kijamii akitakiwa kuchukuliwa hatua za kisheria na kuondolewa kwenye baraza la mawaziri. Yote mawili yamefanyika. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemuondoa Gekul kwenye baraza la mawaziri, kisha mbunge huyo amekamatwa na jeshi la polisi huko mkoani Manyara kwa ajili ya upelelezi wa tuhuma zinazomkabili. Kwa muktasari tu ni kwamba sakata la Gekul lilianza baada ya kusambaa kwa video inayomuonesha kijana aliyetajwa kwa jina la Hashim Ali akidai kufanyiwa vitendo vya udhalilishaji na kundi la vijana kwa maelekezo ya Gekul ambaye alikuwepo eneo la tukio. Ali alidai Gekul aliamuru aingiziwe chupa sehemu ya haja kubwa na mpiga risasi kwa madai alitumwa kimkakati kwenye hoteli ya Palei Lake View Garden inayodaiwa kumilikiwa na Gekul. Mara tu baada ya kusambaa kwa video hiyo kwenye mitandao ya kijamii, wanasheria, watetezi wa haki za binadamu na wadau mbalimbali walimtaka kiongozi huyo wa umma kuwajibika mara moja au mamlaka za juu kumchukulia hatua za kinidhamu ikiwemo kutengua uteuzi wake. Kufuatia sakata hilo, taarifa ya ofisi ya Gekul ilidai kwamba imefuatilia kwa kina jambo hilo na kubaini Hashimu Ali alikuwa mtumishi wa Palei Lake View Garden na alikuwa akijitambulisha kwa jina la Jonathan baada ya kuacha kazi eneo jingine linalodaiwa kuwa na ushindani wa kibiashara na Palei Lake View Garden. Kupitia video hiyo, kijana huyo aliwaomba wanaharakati na watetezi wa haki za binadamu kumsaidia apate haki yake, akidai Novemba 11 mwaka 2023 aliitwa na mwajiri wake kwenye chumba cha wageni maalum. Alidai alimkuta Gekul akiwa na katibu wake na mtu mwingine ambaye hakumtaja na kijana mmoja aliyekuwa amepiga magoti, hivyo naye alitakiwa apige magoti. Kijana huyo anadai Alishutumiwa kwamba aliweka dawa eneo la kazi na kuweka sumu kwenye chakula. Alidai alikana, ndipo akatajiwa jina la mtu aliyemtuma. Hata hivyo, alidai aliendelea kukana na simu yake ilikaguliwa na hakuna kilichobainika. Kijana huyo aliendelea kudai kuwa walivuliwa nguo na kuingiziwa chupa, pia walitishiwa kuuawa kwa bastola. Sambamba na hayo, kijana huyo aliendelea kudai kuwa nikinukuu, aliita polisi wakaja kutuchukua, tukakaa polisi siku 4, tunahojiwa kuanzia saa 2 mpaka saa 8. Siku ya tatu nikaitwa, nikaulizwa tena, ulitumwa? Nikakataa, nikarudishwa polisi. Kijana huyo alieleza kuwa siku ya 4 alitoa mawasiliano ya baba yake kwa ajili ya dhamana na alipotoka alichukua fomu ya polisi kwa ajili ya matibabu. Kutokana na maumivu aliyopitia ndipo akaanza kuomba msaada wa kisheria. Kufuatia sakata hilo, watu wengi wamekuwa wakijiuliza huyu Gekul ni nani hasa? Taarifa zilizokusanywa na Global TV zinaonyesha Pauline Philipo Gekul amezaliwa siku ile ya Septemba 25 ya mwaka 1978. Kati ya mwaka 1988 na 1994, Gekul alisoma shule ya msingi Dohom iliyopo Babati, kisha alikwenda shule ya sekondari ya Dareda na baadaye shule ya sekondari Mkwawa. Gekul alipata shahada yake ya kwanza ya chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2006 na shahada ya pili yaani masters alipata katika chuo kikuu cha Dodoma mwaka 2014. Gekul ni mwanasiasa Mtanzania na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, ila wakati fulani aliwika kwenye chama hasimu na CCM, yaani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Baada ya kuhama Chadema mwaka 2015, alirusha karata yake kwenye jimbo la Babati mjini kwa tiketi ya CCM ambapo aliibuka kidedea. Gekul alirusha tena kete yake ya pili mwaka 2020 ambapo aliibuka tena kidedea na kuwa mbunge wa jimbo hilo hadi hii leo. Gekul aliingia kwenye baraza la mawaziri mwaka 2020 ambapo aliyekuwa rais wa awamu ya 5 hayati Dr. John Pombe Magufuli alimteua kuwa naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Gekul aliingia kwenye baraza la mawaziri mnamo mwaka 2020 ambapo aliyekuwa rais wa awamu ya 5 hayati Dr. John Pombe Magufuli alimteua kuwa naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Kufuatia kifo cha Rais Magufuli mnamo mwezi Machi 2021, rais aliyechukua kijiti Dr. Samia Suluhu Hassan alimchagua Gekul kuwa naibu waziri wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Februari 2023, Rais Samia alimhamisha Gekul kutoka Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo na kumpeleka Wizara ya Katiba na Sheria, na nafasi yake ikichukuliwa na Hamisi Mwinjuma au Mwana FA. Taarifa ya Ikulu ya Novemba 25, 2023 ndiyo ikahitimisha utumishi wa Gekul katika Wizara ya Katiba na Sheria, na sasa ni mbunge wa kawaida, yaani backbencher, huku akikabiliwa na tuhuma hiyo nzito. Jina langu ni Anna Mbawala, imeandaliwa na Sifa Elipo. Kwa makala kama hizi ni kusisana mtazamaji kuendelea kutufuatilia zaidi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji Kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.